Katibu Wizara ya Elimu, Idara ya Utafiti katika Vyuo Vikuu, Balozi Simon Nabukwesi amefungua warsha ya huduma inayowaelekeza wasomi katika nafasi teule za vyuo vikuu kwa wadau wa elimu ya vyuo vikuu ili kuthibitisha vigezo vilivyopitishwa vya kuelekeza wanafunzi katika vyuo vikuu. Mabadiliko yanayopendekezwa yanatokana na maoni ya wadau wote waliochaguliwa na huduma hiyo.
Udharura wa kukagua vigezo vya sasa vya huduma ya uainishaji wa wanafunzi vyuoni KUCCPS ambavyo vilikaguliwa mara ya mwisho mnamo mwaka 2017 ulitokana na malalamiko ya wanafunzi na washikadau wengine wa elimu. Hii ilisababisha kuundwa kwa kamati huru ya mapitio ya vigezo ambayo ilianzishwa ili kupokea, kuunganisha na kuchambua mabadiliko yaliyopendekezwa kwa programu za digrii na vyuo vya taaluma.
Over the time, we have received various recommendations from professional bodies, from universities, and these recommendations were heightened especially when there was a concern with the performance of students in the time we called the Matiang'i era.
We are reviewing our curriculum to be in line or to comply with the CBC. And these are all the programs that particularly are taught for teachers who are going to teach in secondary school.
Kila mwaka KUCCPS hutangaza kufunguliwa kwa mfumo wa mtandaoni kwa watahiniwa watarajiwa ambao wanapaswa kujiandikisha kwa elimu ya juu. Hata hivyo, katika ukaguzi huu kutakuwa na haja ya wanafunzi kuongeza masomo ya kiufundi ambayo yatachangia nafasi za wanafunzi kuchukua kozi wanazotaka katika vyuo vikuu.
We are really emphasizing on the competencies. We looked at, we have subjects like agriculture. Yeah, so currently to do a Bachelor of Science in Agriculture, the main subject requirement is biology. Yet we have students who have taken agriculture from Form 1 to Form 4, and this subject doesn't count into their admission into the university.
Katibu Mkuu wa Elimu na Utafiti wa Vyuo Vikuu Balozi Simon Nabukwesi ametaka uhamasishaji na mwongozo wa taaluma kwa watahiniwa wa shule ya upili kufanywa kwa mchakato wa lazima ili kuhakikisha wanafunzi wanafanya chaguo sahihi la taaluma.
And among other things, we are also looking at sensitization of students so that they make choices based on God-given talents and capacities to do things that they would like to do to contribute to our nation building in the future.
Ikiwa wadau wa elimu wataidhinisha ripoti ya mapitio ya vigezo vya upangaji wa shahada kwa wanafunzi, basi mabadiliko hayo yatakuwa na matokeo chanya katika sekta ya taaluma nchini. Anodida, Runinga KU, Nairobi.
Shukran sana Anodida kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, hebu sasa tuone jinsi hali ilivyo nchini kuhusiana na janga la korona ambapo